Anayetaka kusema karibu, mpe huyo.
Mwezi wa kwanza tulikuwa na bwana shemeji Kuzenza, hao maskari wakaja nyumbani, wako kama watano, wakasema jamani, sisi kwa sababu mko pembezoni mwa Bison tunaomba mtupe uchache. Nikawaambia uchache shingapi? Wakasema hivi, yeye kwa sababu mko hapa na ukifungulia lazima tukunase bwana, hauna ujanja, na kama unabishia ingiza uone. Sisi tukatafakari kwamba kwa sababu sisi ni wanyonge, mnasemaje? Wakasema bwana, sisi mtatupa milioni 6. Milioni 6 Halafu tunachunga baada ya muda gani? Mtachunga ndani ya miezi 5. Oh, hey. Nikamwambia wanashemeje bwana, kwa sababu sisi hatuna maeneo, tunyenyekee bwana. Haya bwana, tuvumilie, tarehe 10 tutawapatia ile pesa. Ilipofika tarehe 10 tukawapa milioni 2. Tukasema zingine jamani, tarehe 27 mnadani Iremba, au tarehe 14 mnadani Kilimatundu. Imefika tarehe 14 tukawaambia hatujapata ile pesa. Wakaja mpaka nyumbani pale pale, tukawaambia tarehe 27. Ilipofika tarehe 27 tukawapatia thamani ya milioni 3,800,000, zikabaki laki hizo 2. Hiyo ndio ikaanza marumbano mpaka imefikia kutafutwa mimi kukamatiwa ng'ombe kwa vyovyote vile. Tunaombeni tusaidie, tunaonewa kabisa. Mheshimiwa, na ukisema ni mimi na wachana sasa, huyu huyu huyu, haina shida, kwa sababu mtu alisema hivyo.
Haya, askari wote wa hifadhi njooni hapa. Askari wote wa hifadhi njooni hapa. Na askari polisi wote pangeni mstari hapo. Mstari mmoja wote, wote mstari mmoja. Wewe geuka, nionyeshe askari ambaye alikuja mpaka kwako. Anayeguswa anasogea mbele.
Wengine hawako mheshimiwa.
Ndio hawa.
Walisema grupu lao waliofika
Uliwapa pesa kwa njia gani?
kwa njia ya mkono, kwa sababu sisi ukimwambia twende angalau hata kwa mwenyekiti wa kitongoji anasema bana, kama hautaki achana na mimi. Sasa kwa sababu sisi tuna shida, tunaamua tunatoa hivyo hivyo ili kwamba angalau mifugo yetu itulishe angalau hata miezi ipasayo walioisema wao. Na hata hivi mpaka hii operation kufanyika, walipoona mheshimiwa waziri anakuja, wakaanza kukamata kamata tu kama vile visingizio. Mheshimiwa, kama naongea uongo, nyosha mbugani, ukikuta nyasi mheshimiwa, mimi niweke ndani.
Kamanda wa TAKUKURU yuko hapa? Kamanda wa TAKUKURU upo? OCD? OCD upo? Kabidhi silaha. Meneja, chukua silaha haraka bana. Kamanda wa polisi wilaya, weka chini ya ulinzi wote hao. Kamanda wa TAKUKURU, anza uchunguzi wa jambo hili mara moja.
Yaani hapa wewe unaona kuna dalili hapa ya doria. Umeshakuwa askari miaka mingapi?
Ni mwaka wangu wa nne wa tatu.
Umeshakaa mapori mangapi?
Ni pori hili hili moja la Uwanda.
Miaka yote 400.
Ndio afande.
Una nyumba ngapi wewe?
Hapana, sina nyumba afande.
Eh?
Sina nyumba afande.
Una uhakika?
Ndio afande.
Okay, nitawachunguza wote nyie, wote. Hawa wote hawa wasimamishwe kazi.
Umeelewa? Na uchunguzi ufanyike. Kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa? Umeelewa? Kwanza ifanyike ile paredi ya OCD iliyoagiza pale, walioshiriki kwenye ile swala la kumuomba rushwa yule mfugaji wabainike moja kwa moja, wafunguliwe mashtaka. Na hawa wote nataka wachunguzwe na mali walizonazo, kama ambavyo imeelezwa kwamba hawa wametumia ili pori kama kitega uchumi chao binafsi. Kwa hiyo ni uhujumu uchumi, ni kosa kubwa sana. Mwezi kwa mwezi kusema mnalinda, mnapata hela ya serikali, mnalipwa kila mwezi, nchi inawalipa, and then this is the status. Alafu ukasema mlikuwa mna protect nini? Askari mpo kituoni mnasema mna protect nini? Wote hao simamisha kazi mara moja, mlete askari wengine waje wafanye usimamizi sasa proper.